Kila mmoja na ufahamu wake, lakini huyo anayekwambia ni ushirikina, basi kama kaenda shule pia naye kayasoma. Tuko pamoja? Wala hajawahi kumwambia mwalimu usisomeshe ushirikina, na atajisifia. Na kuna baadhi ya siku kama alipita shuleni akikaa msikitini pengine, basi unamkuta saa nyingine anaweza akasherehesha, lakini asherehesha kizunguzungu. Tupo eh? Anasherehesha kwa nini? Kwa kizungu, wala haonekani wa ajabu, na watu watamsifu, ah, jamaa msomi. Lakini huku na ndivyo tulivyofanywa, hatujui tu sisi kwamba hii ni dhana ambayo tumefanyishwa na makafiri. Makafiri walipigana vita na Uislamu face to face, lakini walipopigana vita face to face hakuna siku waliopata matokeo mazuri. Kila siku walipokuwa wakipigana na Uislamu, basi walikuwa ni wenye kushindwa, mpaka wakathibitisha kwamba Waislamu kwa kupigana nao hivi hatuwawezi. Basi wakageuza njia, wakasema sasa tupigane na Waislamu na kupigana na Uislamu wao wa fikra. Wakafanya wanaita Waarabu ghazwatul fikria, vita vya fikra. Basi wakatupiga kifikra tu. Sisi hatuwazi mambo ya fikra ya kunyanyua nini dini yetu. Ndio kila mmoja hana hayo mawazo ya ku. Ndio maana hata akitokea mtu akataka kufanya jambo ambalo pengine la kunyanyua ule Uislamu, basi wao watamuona mtu mbaya na aleta mambo mabaya. Tupo ndio kama hivyo. Sisi tumeletwa duniani, Allah anasema lengo katuleta tuwe khalifa, si ndio? Sasa khalifa maanake tuuendeshe nini ulimwengu? Tutauendesha pasi na kusoma. Tupo eh? Ndiyo maana sisi mpaka ukizungumza, samahanini, ukizungumza na mkeo kwa ile dhana tuliyopewa, ni wao wametuundia hizo dhana kwamba kitu hichi hakifai kusoma, hichi hakifai kusoma, ili si tusisome. Wao wanafanyaje? Wao wanasoma na wanasomeshana. Lengo nini? Wao wawe makhalifa, na kweli wamekuwa makhalifa kiasi ambacho leo imekuwa tawe ukizungumza na mke wako wasema nazungumza na chati, basi wao wanakufeli kabisa, kwa sababu ukizungumza na hichi chombo tupo wao waliofanya tafakuru fi khalqi samawati wal ardi, basi wana vyombo vyao wamerusha huko juu. Wewe ili upate mawasiliano yote lazima tupo, mnahitaji ndio piji gani sio? Haya mambo ya mawasiliano, mambo ya internet, minara, sijui nini, sijui mpaka mambo ya nini, si mpaka liende huko. Tupo katika khalqi samawati wal ardi mpaka wametengeneza vituo huko mbinguni, huko wana vituo vyao, si ndio? Kuna kituo cha Urusi huko juu. Tupo Mawasiliano yoyote duniani, hakuna bomu lolote litakalorushwa duniani linahitaji target. Ili lipate target lazima litumie hizo, si ndio mnahitaji, sijui majina mie piji gani sijui, tupo Ikipiga ndo inatoa inaonyesha adui yuko wapi, ili lipeleke mwelekeo gani. Na ndio maana Mrusi alipokuwa akipigana na wale nani wa Ukraine, tupo alikuwa wadunda vibaya sana, wakiletewa misaada ile halafu anazikamata silaha azichukua. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mwenye kituo kikubwa huko juu. Kwa hiyo yeye anapopigana hahitaji mawasiliano ya Marekani. Maana Marekani ukini ndio anakupiga hivyo yeye. Wewe ukitaka fanya bomu lako lote lazima utumie nini zao, si ndio? Wao wanakuona tu, kuna wakati wakitaka wanakuzimia tu. Wewe unakuwa unapigana huna dira, wao wanakushuti. Sasa yeye alikuwa hatumii hizo za kwao, anatumia za kwake mwenyewe. Halafu za kwao anazifelisha. Ukuta unazingirwa, unakamatwa, umekuwa silaha, wamepewa na wana NATO, wanakwenda washukua wao. Tuko pamoja eh? Utakuwaje khalifa huwezi kufanya hayo mambo? Alafu huku Allah baada ya kutuambia tuwe khalifa, huku anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Tuko pamoja?
Manake lazima sisi tuwe makhalifa na tuwe na kuwa, lazima tusome masomo. Tupo eh? Sasa hizo dhana tunazotiwa nazo tunatakiwa sisi tumepewa akili. Tumepewa nini? Akili. Natakiwa mtu achanganue kwa akili yake kwamba je, hivi wasemavyo hawa ndivyo kweli? Na ile hadithi ya Mtume sallam ambayo twaitumia kupitia, je, yasema vile kweli na inamaanisha vile kweli? Kwamba kweli sina tukatata kusoma ya masomo? Maanake tuwe watawaliwa tu siku zote. Tuko pamoja? Tulitakiwa tujiulize, au pengine hatujaifahamu, ina mafahamisho mengine. Maana hadithi imesema man taallama ilma min an-nujumi, atakayejifundisha elimu ya nyota ya sayari, yani amejifundisha sehemu katika nini? Uchawi. Utazidi uchawi wake kwa mujibu wa atakavyozidi elimu yake. Tuko pamoja eh? Hii hadithi sijui imekataza. Tuko pamoja? Imefanyaje? Imekataza au sijui imetoa maelezo, si tuitizame kwanza. Na uchawi wenyewe aliyeuzungumza hapa ni uchawi upi? Sababu uchawi kwa aina nyingi. Tumekasema hata nasema inna fil bayani la sihr. Sio? Hata kule kufafanua tu basi ni nini? Ni uchawi. Kiweza kufafanua mambo hii basi ni uchawi bwana. Sasa uchawi upi? Tufahamiane eh? Tunatakiwa tusome tena ili ufahamu katika kusoma siku zote, ili wewe upate uelewa sahihi kabisa. Unaposoma zile mashrab zako zivue, ziweke pembeni, maana kila mmoja ana mashrab zake alizonyeshwa. Huyu kasoma kwa nani, kasoma kwa nani, kanyweshwa vipi, na kasoma kanyweshwa, kila mmoja kanyweshwa alivyonyweshwa. Sasa ili wewe uweze kuwa msomaji mzuri, pale unapotakiwa kusoma, ile misimamo yako ile weka wapi? Pembeni, yaike kule nje. Ukitoka beba misimamo yako. Tafahamiana? Ukisoma na ile mashrab zako huelewi haki. Maana kwanza hata uonyeshwe aya, uonyeshwe hadithi, si una msimamo wako hapo, utakuwa wapuuza tu aya. Itakuwa kama ni aya utasema itakuwa mansuku hiyo, na kama ni hadithi pengine dhaifu. Tupo eh? Yaani wewe utakuwa kwa sababu una kibegi chako umebeba. Ukiingia darasani eka mbali, kuwa huru, tumia nini akili yako kupima yale yasomeshwayo. Na ndiyo maana na raha yake, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumtaka mwenda azimu aabudu, wala hakumtaka mtoto mdogo, kataka mtu mzima ambaye na akili yake, kwa sababu unaweza kupima wewe. Na kwa kutumia akili yako, hata kama hujasoma, utakapomsikiliza huyu na ukamsikiliza na huyu, we utapima, utajua tu njia ya kupita. Lakini ikiwa uko huru, ama ikiwa huko huru, utakuwa basi, utakuwa ndio yale ya Mayahudi wanamwambia Musa, mahma taatina bihi min ayatin litasakharana ma laka min almu'minin. Sema bwana, hata ukitusomea ya gani wewe watusomea ni tu uturoge tuone kweli, sisi hatukuamini, tukwambia kabisa usipate shida wewe. Utakuwa hivyo wewe. Na hata ukisomewa aya gani, ukisomewa hadithi gani, unaweza ukauliza kwani shekhe fulani asemaje katika hilo? Sasa kuna shekhe fulani mkubwa kuliko shekhe Allah mwenyewe, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamka maneno, yale maneno hatujayafahamu mpaka leo. Alisema zamani sana, akasema bada alislamu gharib wa sayaudu gharib kama bada. Uislamu umeanza mgeni, yani watu hawajauelewa na utaurudi kwao haujaeleweka bado. Ndio kama hivyo, yani misimamo yetu na ufahamu wetu wa dini, wallahi thumma wallahi, tukenda hivyo kwa tulivyosoma sisi na kuamini tunavyoamini, tutaota tu Uislamu hauwezi kupata hatamu hata siku moja, hata siku moja.
Hizi ni dhana zilizoingizwa na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sasa hivi jamani, Waislamu tumetawaliwa na katika kila sekta. Makafiri ndio wametawala ulimwengu. Makafiri wametawala sasa hivi ulimwengu kututawala sisi, na wametawala mpaka elimu zetu. Wameingia mpaka kwenye elimu ile mitaala ya kufundishia, wameingia, wametawala wao. Kwa hiyo leo unaweza ukamkuta mwana wa chuoni au ustadhi au shekhe ametoka amepata scholarship kenda nje kusoma, lakini akirudi hapa haji kuunufaisha Uislamu, bali atakuja kuuvuruga Uislamu, kwa sababu ile misimamo aliyosomeshwa kule, kasomeshwa ya dini, lakini kasomeshwa misimamo ya kuja kuwavuruga nani? Uislamu. Haji kuwajenga Uislamu na kuwaua. Kitakuwa kasoma wapi huyo bwana, ana PhD ya wapi huyo huyo, tupo pamoja eh? Lakini ni misimamo ambayo yanapewa, yameingizwa kwenye vyuo vya Waislamu ili Waislamu wawe kazi yao wao mkutigana mateke tu kila siku, hawaende mbele. Huku watu wanasonga mbele, weshafika kwa kufika makafiri, sie ndio kwanza twashindana tu, hapo nkosea hapo bwana, ah, wewe mtamka dhuma hapo hapo, kuna jari hapo, tupo eh? Wewe bwana wafunga leo bwana, ah, ilikuwa ufunge kesho bwana, ah, tuko hapo sisi, watu wanasonga, lakini tunatamani ifike siku Uislamu ufanyaje? Ushike hatamu. Hautashika hatamu katika utaratibu huo. Kwa pamoja eh? Tuangalie tu kidogo wenzetu kwa mfano, ambao tunaamini kwamba itikadi zao si sahihi, lakini waitwa Waislamu, lakini hatua ambayo wanafanyaje? Wanafikia, na inakuwa tishio la ulimwengu mzima wa ukafiri. Irani tupo, yaani ulimwengu mzima wa kikafiri, basi wanamuogopa, tishio kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo fi khalqi samawati, au wataalamu wanasoma naye anatengeneza vitu vya vikubwa vikubwa, tupo eh? Kuwa anatengeneza kiasi ambacho anatishia amani. Sie twajua Uislamu kusoma tafsiri ya Qur'ani neno kwa neno, ukasomeshwa na hadithi neno kwa neno, ukasomeshwa na nahau na fikihi, ukajua najisi ndogo ndogo na ya kati na kati na najisi mughalladha, tusubiri pepo tukaingia. Tuko pamoja? Tunaona ndio Uislamu ushafanyaje? Ushakwisha hapo. Ufahamu sheikh. Kwa kila mmoja atafakari vizuri. Hatuwezi Waislamu kuwa na nguvu na kuheshimika, tupo kama hatujasoma kuna baadhi ya elimu. Na ukirudi huko nyuma sana, kama utafuatilia hasa, utakuta hizo elimu ambazo leo wao ndio wanaringia makafiri, basi unakuta asilimia kubwa wavumbuzi ni Waislamu. Lakini ndio hivyo ninavyosema, tupo na walitunga Waislamu wakaandika na matabu, makafiri waliwakamata wakawaritadisha, waliokuwa kutakotadi waliua na wakachukua vitabu vyao wakakopia vilivyokuwa wakavitosa baharini. Sasa ionekane kwamba wao ndio wavumbuzi wa kila kitu. Kwa hiyo lazima tujielewe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.